Jina la Bwana litukuzwe. Hii Jumapili ile ibada tutakuwa nayo inaitwa tu ibada nzuri. Hii Jumapili ibada ile itakuwa nayo ni ibada nzuri sana, na wacha nishukuru kwa wale ambao tumekuwa na wao Jumapili hii. Tumekuwa na ibada ya mchanga na imeisha. Tumekuwa na ibada ya kuombea mchanga, kuzungumza na mchanga wetu, yani ardhi, na hiyo ibada imeisha. So wale watu ambao tumekuwa na wao, Bwana wa mbinguni awabariki sana. Naomba popote mlipo sasa mwanze kupokea ushuhuda kwa shamba zenu na kwa ardhi zenu, mpokee ushuhuda sana. Na mwambie watu bado tunaendelea na Injili, bado inasonga mbele na huduma ya Mungu bado inasonga mbele. Na nafurahikia sana kusikia watu wanapona na watu wanashuhudia na watu wanabarikiwa. Hiyo ndio furaha yangu. Furaha yangu ni nikuombee tu upone, uone Mungu na uniletee ushuhuda. Hata usipo nibariki na nini, nibariki tu na hiyo ushuhuda tu kwamba mtumishi uliniombea na niko sawa. Hiyo ninafurahianga sana ndani ya roho yangu kwamba Mungu anatenda kupitia mimi. Kupitia mimi Mungu anatenda. Kupitia mimi Mungu anaponya. Hiyo tu ni furaha kubwa sana. Sasa Jumapili hii ninakusihi tu kwa heshima. Utatembeaje ukija peke yako na tuko na ibada nzuri? Tuko tu na ibada nzuri Jumapili, tutakuwa na ibada nzuri. Sijui sasa hiyo sijui nitaileta vipi. Lakini kaa tu ukijua tutakuwa na ibada nzuri. Tembea na rafiki yako na mtu wako wa karibu, mwambie twende pale tuhudhurie ibada nzuri hiyo. Tusikose. Ibada nzuri ni uombe mpaka uone mbingu zimekubali. Ibada nzuri ni uombe mpaka uone umejazwa na neema na grace ya Mungu imekushukia. Ibada nzuri ni uombe mpaka uone matunda na matokeo ya maombi yako. Ibada nzuri ni ile ibada ambayo utaomba mpaka uone Roho anafanya kazi ndani ya huyu mtumishi na ndani yako hata na wewe hapa. Hiyo ndizo ibada nzuri. Yaani unaomba mpaka ukitoka hapo unaenda na unabarikiwa na unafunguliwa. Inaitwa ibada nzuri. So Jumapili hii niko tuna ibada nzuri. Weka tu ukijua Jumapili hii tutafanya ibada nzuri. Na nyote mnakaribishwa. Sasa na watu wa Mombasa nzima. Mombasa sitakosa kuwakaribisha kwa ibada, maana ya nini wale wengine wanakaribishwa kwa pombe, wanakaribishwa kwa uganga, kwa ushirikina, na mimi kwa Mungu nikose kukaribisha kwa nini? Na hiyo ndio idara yangu. Kwa idara yangu mimi nitakaribisha hata kama hutaki, hata kama hupendi, hata kama utanichukia, nichukie tu, lakini nitakukaribisha. So nataka tu ingie hapa kwa comment section, uulize tu swali, hayo madhabahu yako wapi? Nitakujibu tu. Hata naweza nikakujibu tu hapa kwamba ni Mombasa Jomvu. Mombasa Jomvu, Mikindani, hapo darajani ndio tutakuwa na ibada nzuri. Unakaribishwa my sister, nakaribishwa my brother. Uko na mtu wako hapa Mombasa, wewe ukai Mombasa, lakini uko na mtu wako hapa Mombasa, mdirect tu, mwambie kwamba enda pale kwa Ken, enda pale kwa Ken, enda pale kwa Ken. Enda pale kwa Ken, utaona Mungu. Hiyo shida ambayo inakusumbua, naomba Mungu aiondoe. Ushinde majaribu pia wewe. Jikaze ushinde majaribu. Jikaze ushinde matatizo. Ni kwa muda tu. Vitu vingine vinakujanga ili tuombe viende. Vinakujanga ili Mungu atukuzwe. Vinakujanga ili Mungu ainuliwe. Nawapenda sana guys. Niko hapa ni kwa ajili yenu. Hapa nimetulia tu angalau nikusalamie hivi. Na Bwana ni mwema, anastahili. Usikose kunifollow tafadhali. Naomba tu unifollow. Kwa heshima tu naomba unifollow na uweke like yako hapo na uniwekee comment. Napendanga wale watu wa kuweka comment, hata kama ni ya matusi. Wewe weka tu comment. Ingia tu hapo kwa hizo video na uweke tu comment. Hata kama ni ya baraka, ni ya kufurahikia, weka. Hata kama ni ya matusi, weka. Kila mtu anafaa afanye tu kazi yake. Kama we yako ni ya kutukanana, is okay. Kama yako ni ya kubariki na kuelimisha mtu na kupongeza pia is okay. So ingia hapo weke tu comment Na hauzuiliwi. Lakini nachojua kwamba wachawi na waganga pia nao ni vizuri waende tu hasara,